Hizi siku ambazo zimebakia, either pressure, motivation gani kubwa ambayo makocha huwa wanaisogeza kwa wachezaji, especially kwa kocha mgeni ambaye ndio anaanza kujitafuta ndani ya hiyo club, hana mafanikio makubwa?
Mi nadhani kitu kikubwa sana ni kutengeneza wachezaji kisaikolojia, mentality yao, mentality wise, ni kuambia kwamba nyinyi mna quality na mmeshapambana na timu nyingi sana bora na mkapata matokeo. Hasa ni wakati pia wa kuonesha bara la Afrika na Tanzania kwa ujumla pia. Young Africans haikuwasajili nyie kwa bahati mbaya, kwa quality ambayo mko nayo, experience ambayo mko nayo, exposure ambayo mko nayo. Baada ya pale utawatengeneza tactically, kimbinu, utawaeleza jinsi ambavyo AS FAR Rabat wanacheza na namna ipi ambayo tutaenda ku approach ili kuweza kupata matokeo. Na namna ya tatu sasa ni kwenda kwenye ground, yani ile ground sasa unaenda kwenye ground physically na kuonyesha ni namna gani ambavyo tutakavyo approach hii game, tutakavyokuwa tuna defend, tutakavyokuwa tunashambulia, approach nzima ya mechi itakuwaje. Baada ya pale sasa ni kuacha wachezaji waingie na kucheza na kila kitu kuwa kwenye mahakama yao. Mimi naamini kila kitu kinawezekana, lakini kwanza ni kuwajenga mentality yao, ni kuambia kwamba nyinyi mnaweza na mnaweza kufanya hivyo. Mmeshacheza na Belouizdad mkawafunga, mmeshacheza na Ahli mkawa nyuma na mkarudisha goli. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana in football. Lakini baada ya pale sasa ni kufanya selection squad ambayo itakuwa bora kwa ajili ya ule mchezo, kwa sababu kila mtu atakiwa awe 100% fit, kwa sababu ule mchezo hautakuwa mchezo rahisi in terms ya tactically, in terms ya physicality. Watu watakuwa wako tayari sana kutoka jasho kwa 100%. Kwa hiyo kila mchezaji unayempa nafasi inabidi umwambie wewe unataka ucheze kama hakuna game nyingine ya kucheza kwa msimu huu. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, compactness kwenye eneo la ulinzi, eneo la kiungo cha chini, eneo la ushambuliaji, utakapopata nafasi uweze kuscore. Kila kitu kinafanyia mazoezi kwenye kiwanja cha mazoezi, kuzuia build up ya kuanzisha mashambulizi, ile rhythm ya kwenda kushambulia eneo la mwisho. Kwa hiyo mimi naamini Coach Pedro ni professional sana na watu wa technical bench wale ambao wako nao pale kina Patrick Mabedi, kwa hiyo wanaelewa ni namna gani ambavyo wanaweza approach hii mechi, na hii mechi ndio inaweza ikaregain confidence na consistency ya Young Africans, kwa sababu mechi za nyuma zote za mashindano ya kimataifa Young Africans anaanza na kuangusha alama. Sorry, anaanza na kuangusha alama. Alianza dhidi ya CR Belouizdad akapoteza. Alianza dhidi ya Al Hilal wa Omdurman akapoteza.
Michezo ya kwanza huwa Yanga hana rekodi nzuri.
Kwa hiyo msimu huu inabidi atengeneze record nzuri kwamba tulianza msimu wa 2025-26 kwenye CAF Champions League na tukapata matokeo. Hiyo inaweza ika stimulate na kuregain confidence ya wachezaji na kuamini kwamba msimu huu haujaisha, japo hatujaanza vizuri in terms of performance wise, lakini tunaweza tukapata performance nzuri sana. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, kipo kwenye mahakama ya coach na wachezaji wake.
Nani ana mchezo mgumu weekend hii?
Mimi naamini wote wana mchezo mgumu, ya Young Africans pamoja na Simba Sports. Wote wana mchezo mzuri, wote watakuwa na mchezo migumu sana.
Angalia wote wanne, shirikisho kote.
Mimi naamini japo simu underrate AS Maniema, lakini msimu huu jinsi ambavyo anacheza, angalau Azam anaweza akaendana toe to toe na AS Maniema. Yaani kinachowa favor Young Africans na Simba Sports Club ni kutokana na ule home ground advantage, ndo watakuwa wanasema kwa hivyo, lakini hata wenyewe pia wana mechi ngumu sana. Petro Atletico du Luanda sio timu rahisi hata kidogo. Ukiangalia AS FAR Rabat sio timu rahisi hata kidogo. Ukiangalia CR Belouizdad sio timu rahisi hata kidogo. Unaweza kusema jina la timu ndo sio kubwa kwenye mashindano ya kimataifa, lakini in terms ya wachezaji mmoja mmoja wana experience na exposure kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini mimi naamini Young Africans wana mechi ngumu sana, Simba wana mechi ngumu, Singida Black Stars wana mechi ngumu, Azam wanaweza kusema kuna 50-50 dhidi ya Manyema kutokana na performance ya msimu, hata jinsi ambavyo wameingia kwenye hatua ya group stage haikushawishi kulikoni na misimu ya nyuma iliyopita. Kwa hiyo msimu kila mtu ana game ngumu na atakiwa aoneshe ni kwa nini amefika hatua ya group stage na ni kwa nini yeye ni mkubwa kwenye soka la mpira Tanzania.
Umezungumza mwanzo mbaya wa Young African kwenye misimu almost miwili. Nadhani hata kocha pia ameona, atakuwa ameona hizo record jinsi zilivyo.
Yeah. Yeah, of course.
Mwanzo mbaya kwenye kundi kama hili pia inaweza kustimulate kitu kibaya.
Yeah, of course. Yani unajua kuna watu wanasema kwamba kwenye group stage kuna mechi 6, lakini unapoanza kupoteza mchezo wa kwanza Young Africans wanaijua hiyo, Simba Sports wanaijua hiyo.
Yeah.
Simba waliwahi kupoteza mechi ya kwanza hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wakaenda tena wakapoteza mechi ya pili. Sehemu ambayo waliweza kuamka dhidi ya Vipers ndo waliweza kuamka, ndo akaweza kuchukua coach kama Roberto Oliveira, akaweza kurudisha ile timu ikawa kwenye mentality nzuri ya kufuata matokeo. Kwa hiyo kila timu inajua ni namna gani ya kutumia uwanja wa nyumbani, kwa sababu kwa Afrika kila mtu anajua uwanja wa nyumbani unaweza kunifanya mimi nikafuzu hatua inayofuata. Mimi naamini coach yeye atakuwa kila kitu ameshaambiwa na ameshakaa. Mimi naamini sasa huu ni muda sio wa kuwekeza nguvu nyingi sana, wala ni kuambia tu small, small details kwamba tufanye hapa, zile mistake za nyuma tutaki kuzifanya, tuboreshe hapa, tuboreshe hapa, tuboreshe hapa. Kwa hiyo mimi naamini kila kitu utakuwa amekaa technical bench, wachezaji pia watakuwa wanaongea dressing room, mchezaji mmoja mmoja, na pia atakuwa anataka game aoneshe quality wise. Pia kuna wakati hii game ndo ina yule mchezaji ambao unam underrate anaweza akapata akafanya performance wao, kina Lassine Kouma, kina Conte wanaweza wakaamkia hapa, kina Ekua pia wanaweza wakapewa nafasi wa kuendeleza kile ambacho wanakifanya.
Yeah.
Huenda labda Prince Dube ndo ikawa game yake ya ku regain confidence yake, kina Andy Boyeli, kina Momo Doumbia wakawa na game nzuri, huwezi jua. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana in football, ni kujiandaa tu na kufanya approach nzuri kwa mpinzani ambao anakutana naye.
Yeah, pressure ya shirikisho na pressure ya Champions League zinatofautiana.
Yes, zinatofautiana kwa sababu huku unaweza kukutana na giant sana kuliko CAF Confederation Cup. Huku kuna timu kubwa sana. Yaani msimu huu ukiangalia kwenye shirikisho na klabu bingwa unaweza kusema shirikisho kuna labda kuna Zamalek, kuna Wydad Athletic Club, au ndo tunasema angalau hao ni giant sana.
Yeah.
Lakini ukija kwenye CAF Champions League kuna giants wengi, alafu wanaamka. Speaking of RS Berkane, speaking of SC FAR Rabat, speaking of National Ahli, speaking of Sundowns wenyewe, speaking of Pyramids. Kwa kuna namna huku kuna giants wengi, kwa sababu kila mtu anataka aoneshe performance nzuri na timu yake iwe level ambayo kila mtu anatamani kuwa.
Wakati tunazungumzia hizo pressure, mtu angalia wa shirikisho kwanza, tutakuja kuwacheki wa Champions League na tutamcheki Simba, maana huyu Young African tumemdiscuss sana. Singida, Azam tulisema wakisha makundi tusonyoshe vidole kabisa, lakini kama kuna uwezekano wawe kustep kwao kustep kwenda mbali zaidi, wapewe hiyo nafasi.
Yeah.
Nafasi wakati tunapiga hizi hesabu za vidole kwa Yanga pamoja na Simba, hesabu za huku shirikisho zinakuwaje? Manyema, Wydad pamoja na Nairobi United, AS Otoho d'Oyo, Stellenbosch pamoja na Belouizdad, zinakuwaje hesabu za Singida? Mwanzo mbaya, na ukiangalia vilabu vyote vimekuwa na mwanzo mzuri ambapo wanaenda kucheza navyo. Manyema amekuwa na mwanzo mzuri nyumbani, hata msimu uliopita uliona.
Yeah. Yeah.
Belouizdad the same amekuwa na mwanzo mzuri nyumbani, lakini msimu huu nadhani ni msimu wake wa kwanza kombe la shirikisho, anapewa pia nafasi ya kufanya vizuri kwenye ili kombe kwa sababu ni giant ambaye ametoka CAF Champions League.
Of course. Yeah. Yeah, mi nadhani vilabu vyote vina kwanza malengo yao. We malengo yako ni yapi kwanza?
Yeah.
Umeweza kuvuka malengo?
Malengo ni makundi tu.
Ya, ni makundi. Lakini hata Young Africans kipindi anaingia Confederation Cup malengo yake ilikuwa ni kufika hatua makundi, lakini alivyoona kuna nafasi akaweza kufika mpaka hatua finali.
Yeah.
Kwa kila kitu kinawezekana. Mimi naamini hivi vilabu, Singida Black Stars anaweza kuwa na kundi gumu sana kuliko Azam FC.
Sure.
Yani kwa kuangalia tu Singida anaweza kuwa na kundi gumu. Singida akiweza kufanikiwa kutoka hapa alipo anaweza kafika mbali sana, kwa sababu ukiangalia hata kundi alilopo ni gumu sana. Ukiangalia kundi la Azam FC, Azam akichanga karata zake vizuri anaweza kafika hatua ya quarter final, kwa sababu ukiangalia AC Manyema sio AC Manyema yule ambao watu walikuwa wanamjua, japo ameregain, amereshuffle kikosi, lakini quality sio ile.
Yeah.
Ukiangalia mtu ambaye atakuwa tishio sana ni Wydad Athletic Club kwa sababu ya quality ambayo iko nayo. Ukiangalia Nairobi City, sawa msimu kaanza vizuri sana, lakini ukicompare pound for pound pamoja na Azam FC ni mbali sana.
Quality ni mbali sana.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo Azam akiweza kuchanga karata zake vizuri. Shida kubwa ya Azam ni kuna wakati anajiamini sana jinsi ambavyo anacheza, anajisahau, individual mistakes ndo ambazo pia kuna wakati zinamgharimu. Tuliangalia mechi dhidi ya Bentui, kuna makosa ambayo alikuwa anayafanya. Kama atafanya dhidi ya Wydad Athletic Club, kama atafanya dhidi ya AC Manyema ama Nairobi City, ataweza kuadhibiwa. Lakini mimi naamini Azam anaweza kuwa ana nafasi kubwa sana ya kwenda quarter final kuliko Singida Black Stars. Lakini surprise package pia kumbuke, in football pia ipo.
Kwa hiyo unaweza ukasema hivyo, lakini Singida akakusurprise jinsi ambavyo alicheza kwenye preliminary rounds mpaka round ya kwanza mpaka hapa alipofika, anaweza asicheze hivyo, anaweza akaonyesha quality nyingine bora mpaka watu wakasema huyu ndo Singida ambao tulikuwa tunamjua. Kwa hiyo anything can happen, lakini mimi naweza nikasema Azam jinsi ambavyo ukiangalia zile timu ambazo yuko nazo na Singida Black Stars, mimi nampa Azam nafasi kuliko Singida Black Stars.
What if vilabu vyote vikashindwa kufuzu hatua robo finali?
Itakuwa the big shame, yani itakuwa ni moja ya anguko kubwa sana la mpira Tanzania, kwa sababu yani katika kitu ambacho mimi nita being surprise sana, yani hata tukishindwa kupeleka timu tatu nitasema tumefeli pia, kwa sababu ukiangalia Azam ana nafasi ya kufika hapo.
Vinne vote makundi, vinne vote vinashindwa kufuzu. Yeah.
Young Africans ana nafasi, kwa sababu unaposema ni mkubwa unahitaji upambane upate nafasi dhidi ya wakubwa. Singida, ukisema Simba Sports Club hajaanza kufanya hivyo leo, anaamini anaweza kufanya hivyo leo na kufanya hivyo.
Yeah.
Mtu ambaye unaweza kutokana na ukiona ameanguka kutokana na kundi ambayo yuko nayo, pia nitamjaji kutokana na performance ambayo ataicheza. Nikiona pia alikuwa na uwezo na akafanya mistake nyingi, pia tutasema pia ni yeye pia ameshindwa kupata nafasi ya kufika hapo ambapo amefika. Kwa hiyo mimi naamini tukishindwa kupeleka hata timu tatu pia tumefeli msimu kwa mashindano ya kimataifa, kwa sababu mimi naamini tumefanya uwekezaji mzuri, tumesajili vizuri, tuna makochi wazuri mpaka sasa wenye experience kubwa, wenye exposure na mpira wa Afrika.
Okay.
Yeah.
Na nadhani pia itakuwa sio picha nzuri kwa sababu ni mazingira ambayo wengi walikuwa wanatarajia kuona hata soka la Tanzania la kuwa hapa ambako step imepigwa timu nne wanaziona zote robo finali, lakini kutokana pia na competition ambayo inapatikana kwenye makundi.
Yeah, of course. Yani kama kila siku ambavyo huwa tunasema msimu huu sio Confederation Cup, sio Champions League, majiant wameanza kuamka. Speaking of Wydad Athletic Club, usiomee aamkie kwako. Speaking of vilabu kama Petro Atletico de Luanda, nao wanataka warudi ule msimu ulishafika nusu finali kwenye mashindano haya, wanataka warudi kwenye level ile.
Yeah.
Speaking of SC FAR Rabat, speaking of RS Berkane, wanataka waoneshe sio shirikisho tu.
Yeah.
Speaking of Sundowns, speaking of National Ahli. Kwa hiyo kuna vilabu vingi ambavyo vinataka vioneshe quality ile. Kwa hiyo usiombe giant team aamkie kwako.
Sema wakati tunaviwaza pia wenyewe sio kama hawaviwazi vilabu vya Tanzania. Of course wanaelewa.
Wanaviwaza sana, wanaviwaza sana.
Yeah.
Lakini sisi mentality yetu ni yale majina, tunakuwa tuna hofu na yale majina.
Yeah.
Yani hata ile sare ya Young African dhidi ya Al Ahly ni ile hofu, labda jina la timu ni kubwa kuliko Simba na Tanzania. Lakini ukiweza kuivaa na ukaamini mimi na wachezaji 11 na yeye na 11, mbinu tunaweza tukapambana kila kitu collectively, tukahamasishana kwa 100%, tunaweza tukapata mafanikio.
Wa kufanya vizuri kushinda dhidi ya Waarabu, yani nje ndani.
Yeah.
Nadhani ndio kipindi ambacho huu uoga dhidi ya Waarabu utakuwa umeisha.
Yeah.
Ya, kuanzia zamani pia Waarabu walikuwa wanatisha, lakini nadhani kipindi hichi tumezidisha kutokana na ubora ambao na hawataki tuwafikie kwa sababu every day angalia hata transfer ambazo wanazifanya. Tukija kwenye hizi competition ndo kabisa tumewaachia wao hizi competition.
Yani Abu, kuna namna moja ukiangalia National Ahli jinsi ambavyo wanacheza na Young Africans jinsi ambavyo wanacheza, mwangalie Simba.
Mwangalie Young Africa, mwangalie Simba anavyocheza.
Yani angalia misimu hii mitatu jinsi Al Ahly anavyocheza. Yani sio Al Ahly yule wa kipindi kile, kipindi cha Pitso Mosimane unaweza kusema Ahly mimi namuogopa, au kipindi Marcelo yupo yule kocha aliondoka. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Al Ahly sio bora vile. Yani timu hatari mimi naweza kusema Afrika ni, speaking of Pyramids, hiyo ndio inaweza kuwa timu hatari.
Yeah.
Ukiangalia hata Sundowns, sio yule Sundowns hatari sana.
Of course, sio kama wamelala, ila kuna ka quality kamepungua ambako haka kanawapa nafasi timu kama Simba, Yanga ambao hawapewi nafasi sana kuweza kucompete au kuqualify kwenda kwenye stage za juu.
Yani hapana. Yeah, of course. Yeah.
Maana sasa hivi hatuangalii robo finali, tunaangalia nusu finali.
Uh-uh. Yeah.
Kuna ka quality fulani kamepungua kwa hizi timu ambayo tunaziogopa. Sasa hivi timu ambayo labda kidogo kila mmoja anaitazama kwa jicho la tatu, especially jicho la kimpira, ni Pyramid.
Yeah, of course.
Yeah, Pyramid ambao utakutana nayo robo finali labda, yeah, ambao wenyewe ukienda nayo toe to toe, of course unaweza kulazimisha tokaenda penalty likatokea lolote.
Au nusu huko. Na.
Lakini kwa hapa katikati kusema kweli Ahly sio kwamba yuko form kiasi hicho.
Hapana.
Quality ambayo alikuwa nayo Ahly imehamia kwa Pyramid kutokana na uwekezaji pamoja na usajili ambao umeufanya.
Yeah, of course.
Angalia mafanikio ambayo amepata msimu uliopita, ni mafanikio ambayo alikuwa anategemea Ahly ayapate.
Yeah.
Lakini angalia Ahly mwenyewe hali yake jinsi ilivyo, kapambana lakini haijawa kiasi hicho. Sasa noma ni kwamba nature hizi timu ni kwamba wao once wanaanza tournament Tournament inaanza, wao focus on finali.
Yeah.
Vilabu vyote vya Uarabuni.
Yeah.
Alafu tunakuja sisi malengo yetu sasa nusu, robo, ambao pia inatulimit.
Nusu robo.
Sawa, yani kuna namna ambavyo inatulimit pale tunaposema tunataka tuishie makundi.
Yeah. Mara makundi.
Afu ikitokea mpaka robo tunasema ni boom. Hii hapa.
Yeah.
Kuna namna ambavyo hata kwenye mawazo yetu jinsi ambavyo tunajiwekea malengo tunajilimit.
Yeah, of course.
Malengo ya club kwamba ni makundi. Hata wachezaji pia wakisikia zile kauli maana zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Ndio maana hata Yanga kati anaingia finali na Simba anaingia finali, ilikuwa ni kama coincidence tu.
Yeah, of course.
Na hata msimu huu pia Simba kifuzu nusu finali, Yanga kifuzu nusu finali, itakuwa ni coincidence kwa sababu hakuna mtu ambaye ameexpect.
Yeah.
Tunafahamu Simba robo finali ndio mwisho wao. Yanga robo finali makundi kama wanavyosema.
Yeah.
Ndio maana nasema hizi quality ambazo zimekosekana kwa Ahly, Mamelodi, zimekosekana kwa Esperance de Tunis, ndio time sasa ya kutumia.
Yeah. Yani unajua kuna wakati unatamani yani Tanzania labda hizi sleeping giant walivyokuwa hivi ndo tunawekeza sasa kwa 100%.
Yeah.
Yani kwenye misimu miwili giant mmoja angeleta kombe ndani, iwe shirikisho iwe klabu bingwa, kwa sababu mimi naamini mpaka Ahli awe Ahli sio leo.
Of course.
Sema tu kuna ile mentality kwamba mtu akishavaa jezi ya Ahli lazima achukue kombe la Afrika, ama kuna ile mentality kwamba akishavaa jezi ya Sundowns lazima nifike nusu, lazima nifike final.
Tayari.
Yani kuna mentality ambayo ishatengenezwa kwa wachezaji na hata ambao wanasajiliwa. Kwa hiyo mimi naamini hata ambacho nakizungumza kwamba tunajilimit na kuna wakati focus yetu inakuwa ni ndogo sana, na unajua ukijiwekea malengo madogo hata kufanikiwa inakuwa ni kufanikiwa kwa tabu sana, kwa sababu wewe umeshasema group stage.
Of course. Yeah.
Aya, tumeshafika group stage. Baada ya group stage ukishindwa kufanikiwa utasema niko ndani ya malengo yangu.
Lakini pia inaweza kutumika kama kibodi cover kuwalinda viongozi, maana tulisema group stage, usajili tuliofanya na group stage si huu hapa. Kwa sababu malengo tulisema group stage, hatukujiua sana tukasema labda robo finali au nusu finali au finali.
Unajua,
Vilabu vya Tanzania vinaogopa kuset malengo makubwa kwa sababu ya gambling wanaocheza kwenye usajili, kamari ambao wanaicheza kwenye usajili.
yeah, of course.
Ndio maana wanaogopa kuset malengo ya hatua kubwa. Ndio maana nakwambia usajili aliofanya Ahly sio mkubwa msimu huu, lakini kaseti malengo finali.
Yeah. Yeah.
Usajili wa Pyramid ni ule ule, hajaongeza mtu wala hajapunguza mtu, lakini malengo yao ni finali.
Hajaongeza mtu. Yeah.
Sawa, usajili wa Mamelodi tumeuona jinsi ulivyo, hajaongezeka madudu kiasi hicho, lakini malengo yao finali.
Final lengine kina Berkane hao.
Njoo kwa Esperance de Tunis, njoo kwa RS Berkane, malengo yao ni yale yale kwa sababu ya mazingira ambayo yanatengenezwa kwa sasa, yanatengenezwa sasa hivi kwenye competition. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo walicheza, quality waliokuwa nayo ni far ahead. Tulikaa hapa tukazungumza wachezaji wangapi wa Simba na Yanga wanaingia kwenye vikosi vya Pyramid, Ahly, hawazidi hata watatu. Lakini ndio maana nakwambia usajili ambao unafanywa, kama Yanga na Simba vingefanikiwa kufanya usajili labda wa Pyramid au Berkane tu, malengo angekuwa yanaweza una set goals ambazo zinalingana na Ahly, una set goals ambazo zinalingana na Pyramid.
Yeah, of course. Yeah. Ndio maana hata leo ukishindwa kufika nusu au fainali unaweza kumuondoa kocha ukaleta wachezaji wengine wenye quality zaidi.
Of course sasa hivi tuko hapa tu makundi, lakini watu wanaangalia robo finali nitakutana na nani?
Yeah.
Sawa.
Hata hayo makundi yenyewe hujajua unafuzu fuzu aje.
Hujavuka, yeah. Uhakika kuvuka makundi upo, lakini unaangalia pia robo finali unakutana na nani?
Na nani? Yeah.
Unaomba usikutane na mtu ambaye ana quality zaidi yako.
Yeah. Sasa ukitaka kuona wewe umeendelea kimpira.
Kutana na yule ambaye ana quality zaidi yako.
Yeah, of course. Ndio maana nasema Young Africans wamepata kipimo halisi cha kujua timu yao msimu huu ipo kwenye track gani.
Of course. Na ukipiga of course kama una uwezo kuscore against Berkane, una uwezo kuscore Ahly, una uwezo kuscore against Pyramid, nadhani wewe unao nyota ya kufanikiwa kushinda ubingwa, kwa sababu vikwazo vya vilabu vingi sio tu vya Tanzania, vikwazo vya vilabu vingi ukitoka ukanda wa kaskazini kufuzu hatua ya fainali ni Waarabu.
Yeah. Waarabu.
Ukiangalia kwa misimu takriban 6 wamekuwa fainali nyingi wanaingia wao.
Yeah.
Yeah, Mamelodi ndio wamekuwa wakiingia kidogo kidogo hapo kutoka kusini mwa jangwa la Sahara, lakini recently Waarabu wamekuwa wakidominate finali za CAF kwa sababu wao kwa quality pamoja na budget waliokuwa nayo kwenye usajili, nguvu wanawekeza, muda wanawekeza, ndio maana wako hapo.
Yeah. Yeah, ni kubwa. Yeah.
Yeah, imekuwa tofauti na shirikisho. Shirikisho kidogo tumeona tukiingia ingia.
Yeah.
Yeah, ameingia Berkane na Simba, kaingia Yanga na Yusma.
Na.
Ya msimu ule aliingia, waliingia Zamalek na Berkane wote kutoka Uarabuni.
Yeah. Yeah.
Kuna kipindi Waarabu wote waliingia finali, Ahly Wydad.
Yeah. Esperance Ahli.
Shirikisho ni Berkane na Zamalek.
Yeah.
Sijui Yusma na Zamalek. Nadhani hapo kwenye kuset malengo.
Yeah, of course.
Kuset malengo kunalingana na usajili ambao umeusajili. Yeah, ndio maana tukija kwenye usajili
Na ndio maana hata walimu wanaowaleta wana uwezo wa kuambia wenyewe, wanakubali kupokea uhalisia.
Kwa sababu nakumbuka Abdulhaka Benchikha alivyorudi Usma aliwaambia msimu huu msitegemee kitu kikubwa sana kwa aina ya squad hii.
Yeah, of course.
Yeah. Kwa maana yake wenyewe pia wanajua huu msimu hacha upite, tutatengeneza tena squad ambayo itakuwa hatari tena, ili huyu kocha akishindwa kufanya vizuri tumuondoe.
Na matokeo si unayaona anayopata.
Yeah, of course. Na pia wanaajiri watu wa mpira kweli kweli in terms ya CEO, sporting director, technical director. Yaani unakuta ile nishafuatilia ile benchi la ufundi la Ahli lina watu almost 29 mpaka 30, physiotherapy, mtu wa fitness, goalkeeping coach ana assistants wake, fitness coach ana assistants wake, mtu yani kuna assistant coach number 1, number 2, wanakaa pale pale wanashauriana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanawekeza fedha nyingi sana kwenye kutengeneza benchi la ufundi, wachezaji. Kwa hiyo usipopata mafanikio wanaamini wewe huwezi kutupeleka pale.
Wakati tuna check hilo, usajili ambao umefanywa na vilabu vya Tanzania, tayari tushamuona kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mwenye wasiwasi tayari ashakuwa na wasiwasi, mwenye furaha tayari ameshakuwa na furaha, lakini pia mwenye confidence tayari confidence yake ishaonekana.
Ila mimi naamini hakuna mwenye confidence.
Na usajili ambao umeufanya.
Yani unajua mimi sijaona wow performance kwa hivi vilabu vyote vinne. Yani ile wow kabisa performance ile hapana, sijaona.
Yeah.
Kwa sababu ukisema tukianza na Simba, Pantev anajaribu kutengeneza philosophy mpya, philosophy ya 3-4-3 bado ni mpya, ndo kwanza ina mechi tatu kama sio nne. Ukiangalia in terms ya Pedro naye Goncalves ndo kwanza na mechi mbili, ana implement falsafa mpya. Aya, angalia in terms ya Florent Ibenge, bado hajajua test halisi ya Azam kwenye hatua ya makundi, hawana experience wala exposure hiyo, hawajajua kama je ile performance itaendelea vile vile walioonyesha kwenye hatua ya awali, hajajua.
Yeah.
Aya, ukisema in terms ya Miguel Gamondi, coach na experience, what if wale kina Kennedy Wilson Juma wamecheza muda mrefu, kina Atura Balda wamecheza muda mrefu, kina Diamonde pia, kina Ramin Jaju.
Yeah.
Kwa kuna wakati mimi sijaona wow performance ile, angalia hata jinsi ambavyo walifuzu hatua za makundi haishawishi kusema performance nzuri sana, wanashinda lakini hawakupi ile. Unajua kuna wakati pia wanatakiwa ucheze ushinde mchezo wa mpira wa miguu kwa kuvutia na wewe uonekane kwamba ni hatari sana kushinda, yani umemzidi mpinzani kwa mamlaka, kila kitu, performance, umemfunga, mpira mzuri. Kwa mimi naamini hakuna mwenye kusema kwamba yeye anajiamini kwa 100%, iwe Simba Sports, iwe Young Africans, iwe Singida wala Azam FC, kwa sababu ukisema Simba na Yanga wana walimu wapya, ukisema Singida Black Stars, Miguel Gamondi yeye ndo ana experience, baadhi ya wachezaji ndo wana experience, kwa sababu ukisema 100% utasema 50% mpaka 60 ndio wenye experience, na huwezi kupanga wote tu wenye experience, lasha, inabidi uchanganye ili upate rhythm nzuri.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo hivyo hivyo in terms pia ya Azam FC hawana experience sana wachezaji wote kwenye mashindano ya kimataifa.
Yeah, nadhani Azam wanatumia mgongo wa Ibenge pakubwa sana.
Yeah.
Yeah, na nadhani kocha ambaye atakuwa anatazamwa sana hata na makocha wenzake kwenye shirikisho.
Yani unajua ukitoa hawa makochi wawili Pedro pamoja na Pantev walisha kufanikiwa, hawajaonekana sana, lakini Florent Ibenge na Miguel Gamondi wameshaonekana.
Yeah.
Kwa hiyo watataka waoneshe huyu ni klabu kubwa tu anaweza kufanya, anaweza kupata mafanikio ama klabu ya kawaida. Je, huyu ni mwalimu wa klabu kubwa tu ama standard ya level ya vilabu vya kawaida pia anaweza kupata mafanikio? Kwa hiyo tusubiri na kuona, lakini mimi mpaka sasa kiuhalisia sijaona performance nzuri sana ya kunishawishi na kukaa hapa na kusema yani sio Ibenge tu, yani sio Ibenge tu, wala sio Gamondi tu, wala sio Pedro, wala sio Pantev.
Ibenge wale. Yeah. So mimi of course nina assurance kwamba Azam anaweza akafanya zaidi. Ya, kombe la shirikisho limekuwa kombe ambalo linatupa surprise package, and I do believe surprise package kwa msimu wa huu 25 26 inatoka Tanzania kwenye kombe la shirikisho.
Yeah, of course. Yeah.
Naamini hivyo. Surprising package msimu uliopita ilitoka kwa South Africa, Stellenbosch, mpaka semi final.
Yeah, Stellenbosch.
I do believe msimu huu inatoka Tanzania. Surprising package Singida au Azam au wote kwa pamoja.
Sema ukisema hivyo unajua Kila kitu kinawezekana in football.
Of course najua kwa nini hapo kigugumizi lazima kije hata kwenye kuitetea hoja, lakini kwa nini mimi naamini sana kwa kitu ambacho Azam amekifanya, especially kwenye technical staff.
Yeah.
Investment ambayo ameweka kwenye technical staff ni investment.
Lakini Abu, naamini technical staff tu haitoshi.
Ni kweli, ni kweli haitoshi. Ndio maana ukimwangalia hata Ibenge sehemu alizopita na ukiangalia ile quality ambayo Azam anaenda kukutana nayo, nadhani Azam ndio klabu ambayo ina quality ndogo zaidi kwa vilabu ambavyo amepita Ibenge. Yeah, sina maana ya kuwavunjia heshima, lakini naheshimu kitu ambacho amekifanya.
Of course.
Angalia AS Vita ambayo inabeba ubingwa ilikuwa na watu majitu haswa.
Yeah, of course.
Yani kwenye soka la Afrika leo kaweka transfer market kikosi cha Prime Azam na Prime AS Vita ya Ibenge. Wachezaji wengi ambao watasajiliwa ni wachezaji wa Prime AS Vita ambayo inaenda kubeba ubingwa wa shirikisho chini ya Florent Ibenge.
Yeah. Ubingwa.
Ngoma, Bangala, Juma Shaban, Kazengu, wote wale, wakina Bolingi, Jonathan, wote sawa.
Yeah. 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 Yeah.
Alafu unachukua Azam sasa hivi ya shirikisho, alafu unaweka kwenye transfer market, watachagua chagua kwa kugusagusa, wachache mno.
Wachezaji chache sana, labda ataingia Issa Fofana, kina Fuentes Mendoza, labda kina James Akaminko, Faisal Salum, wachache.
Yeah. Wachache mno. Of course.
Yeah.
Tofauti na kikosi cha AS Vita ambao kingechukuliwa chote, angalia na kikosi cha Berkane, Prime Berkane under Ibenge na Prime Azam under Ibenge.
Yeah. Anda Ibenge. Yeah. Ibenge.
Sasa kwa sasa hivi tunaangalia mpira wake tu, hatuangalii wachezaji. Wachezaji individual brilliance ndio inaweza kuamua Azam ifika wapi, lakini tactic pamoja na ule uwezo wa Ibenge ndani ya uwanja ukikutanisha na ile individual brilliance, nadhani kuna kitu ambacho Azam anaweza kukifanya. Ndio maana mimi simpi nafasi Singida kumove kwenda hatua robo finali, nampa Azam.
Yeah, of course. Yeah.
Na kwa sababu ya existence ya Ibenge kwenye technical staff. Of course Gamondi pia akafanya hivyo, lakini Gamondi ukiweka mafanikio ya Gamondi kwenye michuano ya international na Ibenge, nadhani Ibenge kampiga step kubwa sana.
Na Ibenge mbali sana. Sana.
Ya kuanzia kwenye hata mafanikio aliyopata Al Hilal na mafanikio aliyopata Gamondi akiwa na Yanga, Ibenge still ana mafanikio akiwa Al Hilal kuliko Miguel Gamondi in term ya international levels.
Kuliko Gamondi.
That's why I do believe msimu huu surprising package kwenye kombe la shirikisho inatoka Tanzania,
Ambao ni Azam Football Club.
Azam au Singida. Yeah, lakini nafasi kubwa mimi nampa Azam kumove hatua ya robo finali.
Yeah. Azam ana uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu ya aina ya usajili ambao wamefanya. Leo hii tukizungumza hivi, mechi zote za mpaka hapa alipofika, Barkat Hemidi hakucheza, hakuhusika.
Yeah. Na hata usajili ambao Azam wamefanya, ukiniuliza Simba, Yanga, Singida, Azam wamefanya usajili mkubwa mkubwa ambao una indicate kwamba kuna kitu wanataka kufanya kimataifa.
Ukiangalia, yeah.
Yaani usajili wa kimataifa ambao Azam wamefanya unawapa confidence pia kwamba wanaweza kufanya kitu. Ndio maana naamini Azam kwenye usajili uliofanya pia unaweza kufanya ikawa kama surprising package kama ambavyo tuliona kwa Stellenbosch.
Yeah, of course.
So Stellenbosch hakusajili usajili mkubwa. Yeah,
Lakini ile mentality yao ilikuwa ni kwa ajili ya kupambana kwa si.
na msiseme kwamba Stellenbosch alipita njia rahisi.
Yeah.
Stellenbosch alikuwa na bingwa mtetezi. Alichukua gongo 5 ugenini, akaenda akachukua gongo 3 nyumbani kwake.
Yeah, of course.
Akashika nafasi ya pili, kafunga magoli 8. Lakini ukiangalia hata timu walizokuwa nazo ni timu ambazo kwa the same level. Anaenda robo finali, angalia timu anayokutana nayo.
Yeah, of course.
Anaenda nusu finali, kakutana na watu wote. Ndio maana nakwambia hata Azam pia anaweza kukutana na vikwazo, Wydad.
Ni kutokana na ambavyo atakuwa amejiandaa kisaikolojia na wachezaji pia na malengo yao pia binafsi wanataka nini, kwa sababu mimi naamini wasiridhike. Yani kuridhika kwao ndo kutakufanya wasifanikiwe zaidi.
Yeah, kwa sababu mimi ukiweka kwenye meza Stellenbosch na Azam, Stellenbosch katoa msimu uliopita pia nakukumbusha katoa Zamalek na kamtoa nyumbani kwake robo finali. Kama singekuwa hivyo Zamalek, Simba angekutana na Zamalek, stories zingekuwa tofauti labda.
Kabisa.
Yeah, lakini Stellenbosch ni kama smooth way ya Simba kwenda finali ya shirikisho msimu uliopita.
Hata finali hata nusu haikuwa rahisi pia kwa Simba.
Of course, hiyo ndo tunaita quality. Tunaita quality. Leo kama Stellenbosch ambaye tunasema Stellenbosch na Azam ukimweka kwenye pot moja, najua watu wataenda kunichukia kwa hii kauli naenda kusema, lakini Stellenbosch na Azam ukiweka kwenye pot moja, ukitoa mafanikio ambayo ameyapata Stellenbosch msimu uliopita, nadhani Stellenbosch na Azam, mimi naenda na Azam. I'm sorry mashabiki wa Stellenbosch wa Tanzania. Lakini mimi naamini naenda na Azam, Stellenbosch na Azam, na Azam.
Yeah, of course. Ne, kwa sababu ya unajua kila kitu kinawezekana in football, kwa sababu hata Marumo Gallants pia alishakusumbua kuna sometimes mpira wa Afrika.
Yeah. Of course.
Alisumbua akaa kwenye level ile.
Najaribu kucompare levels za hizi team, Stellenbosch na Azam nadhani wako kama kwenye pot moja, kwa sababu ukiangalia hata quality za wachezaji,
Yeah, kwa sababu mwendelezo pia hawana mwendelezo ile sana kwenye mashindano ya kimataifa.
investment pia nje ya uwanja.
Yeah. Na unaweza kasema investment nje ya uwanja Azam wanamzidi pia Stellenbosch.
Of course Stellenbosch though of course nina data zinasema kwamba Stellenbosch wanamilikiwa na tajiri namba 4 Afrika, which is true kwa sababu ukiangalia hata data zinazungumza hivyo.
Yeah.
Na ni klabu ambayo imetokea tu juzi hapo, lakini kwenye temu ya mafanikio nadhani Azam ina mafanikio zaidi ya Stellenbosch ndani na nje ya uwanja, na michuano pia ya kimataifa Azam imefanikiwa kwenda mara nyingi zaidi.
Yeah, of course. Yeah. Yeah.
Comparison hii ni kivipi? Ni kwamba Azam anaweza akatumia njia za alizopita Stellenbosch, kwa sababu msimu uliopita pia Stellenbosch alikuwa kwenye kundi gumu, kundi ambalo lilikuwa na bingwa, limetoa bingwa, ameenda robo finali akakutana na bingwa wa kombe la shirikisho.
Stellenbosch.
Azam iko na Wydad, Wydad bingwa.
Bingwa, of course.
Akitoka hapo anaweza kukutana pia na anaweza kukutana hata na Zamalek au akakutana na Kaizer ambaye ana rekodi kwenye hii michuano.
Bingwa le ambao ni alishakuwa bingwa. Yeah. Kwenye michuano, yeah.
Unaona hiyo jinsi ambavyo hali ilivyo. Ukija upande wa Singida the same. Singida, angalia Singida anavyocheza. Wasiwasi ni kwamba Singida ana heshima. Sijajua ile discipline ambayo ilikuwa.
Sema unajua haya Abu tunayozungumza, hatujaona Azam akijaribiwa sana. Hata timu ambazo amekutana nazo unayaona kwa Singida Black Stars kutokana na aina ya wapinzani ambao amekutana nao.
Yeah, of course. Okay, kwa mfano Singida, Azam angekutana na Flambeau du Centre na Rayo.
Mtu ambaye angempa tabu sana alikuwa ni Flambeau du Centre.
Ungeshangaa Azam asingepita.
Yeah, of course, ndio maana nimekuambia tunakaa hapa tunasema Azam kuna some improvement kutokana hata na aina ya opponent ambayo kutana nao. Leo hii misimu iliyopita nyuma alikuwa anatolewa mpaka na Rayon Sport. Azam anashindwa kufuzu, wale kina timu aina ya El Merreikh Bentiu zilikuwa zinamuondoa Azam.
Yeah.
Yaani mimi nitaanza kuanza kumuona Azam yupo vipi kwenye mechi dhidi ya AS Maniema, kwa sababu mimi naamini itakuwa ni kipimo sahihi, kwa sababu mimi naamini atajaribiwa defensively, atajaribiwa organization structure yote ya kiuchezaji, atajaribiwa kwa 100%.
Yeah. Yeah.
Ni namna gani ambavyo ataweza kuhandle ile pressure wachezaji, technical bench watakuja na approach ipi baada ya kuzidiwa, Florent Ibenge atakuja na approach ipi kuhakikisha kwamba tusiangushe alama na angalau tupate sare tukiwa ugenini. Kwa kila kitu kinawezekana akiweza kuapproachiwa vizuri na tukaona ile mentality wise ya technical bench itakavyokuja na kuonesha kwamba sisi ni bora tu, sio kwenye bench la ufundi, pia bora hata wachezaji wakiamua kucompete kwa 100%.